Asante sana. Haya, kuna brother pale niliona ameinua mkono. Swali ndani ya mada, kati ya Yesu na Allah yupi Mungu wa kweli? Wala wakati anapokuja kuna masomo yako hapa. Yameenda wapi tena? Masomo yako pale pale. Unachukua masomo yako pale, unapatiwa bure kabisa, free of charge. Unajaza kisha unarejesha vile yalivyo. Yakisha sahihishwa unarudishiwa tena kwa ajili ya future reference. Haya, dakika 2.
Swali langu kwa mujibu wa Korani, nasikia Waislamu wanasema Allahu Akbar, wanaamini ni Mungu. Ili tuamini Allahu Akbar sio Yesu, ipatikane ndani ya Korani.
Rudia tena.
Wanasema kwa mujibu, hebu nisomee Tito 2:13.
Inasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ukisema kwa Kiarabu, ili Allahu Akbar asiwe ni Yesu kwa mujibu wa Biblia, ipatikane ndani ya Korani Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Atusomee hata walimu wa Kiarabu wako hapa watusomee.
Hilo swali limeenda university, lina PhD. Ipatikane andiko Allahu Akbar si Yesu. Haya, dakika 5.
Vizuri sana. Shukrani sana kwa mwenye kuuliza swali. Swali nzuri, 62 63 Qur'ani. Maswali kama mkiuliza mnafahamu, afadhali muulize hivi kuhusu Allah kwa sababu Yesu hawezi akawasaidia chochote. Hapa afadhali kuuliza tu hivi kuhusu Allah kwa sababu huyo tu ndo anaweza kuwasaidia. Mkiuliza kuhusu Allah sisi tunafurahi sana. Hata muulize vipi, wala hatuwezi tukawatukana. Hata mkitutukana vipi, hata mseme yuko vipi Allah, hatuwezi tukawatukana kwa sababu Qur'ani ishatuambia wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, tusiwatukane nyinyi kwa sababu nyinyi hamjui. Sasa tukiwatukana mtazidi. Sasa tuanze tuwafundishe tu, tuende Qur'ani 22 aya 62, nimfundishe huyu nani ndio mkubwa, huyo Allah ndio mkubwa, nimsomee Allahu Akbar. Tena imetajwa mahali nyingi sana, kumbe hujaijua eh? Wakabirhu takbira. Twende baba.
Inasema 22:63.
Naam.
Hayo ni kwa sababu Allah ndiye haki,
Naam. Allah kwanza ndiye wa haki, na ya kwamba
na ya kwamba wanaowaita badala yake huo ndio uongo,
wale ambao mnasema kwamba ati wao ni Mwenyezi Mungu ambao ni Allah, mkawapatia kama vile mwalimu alivyoambia ati walichukua jina ya Allah wakapatia Lata na wakaita Lata ati Mungu mwanaume ni Allah. Hiyo ni kufuru na ni uongo, na kwetu sisi ni matusi, lakini tunawavumilia kwa sababu tunataka mjue ukweli. Hii Mwenyezi Mungu anasema ni kwa sababu Allah ni wa ukweli. Walichukua hayo wakawapatia wale ambao ni uongo, si ukweli. Sasa wewe una support hiyo uongo, unasema ndio hivyo, na unaambia Kristo ndio hivyo, ndio Allah, lakini uongo. Allah mwenyewe yuko na sifa gani? Shuka sasa, anataka kujua kama ni akbar. Twende.
na ya kwamba Allah ndiye aliye juu mkubwa.
Na ya kwamba Allah ndiye aliye juu, mkubwa, akbar, mkubwa kabisa, hakuna zaidi yake, hauwezi ukapata. Hata Daudi alikuwa anajua yule anaweza kumwokoa ni Allah peke yake. Kwa kitabu ni cha Zaburi 109, andaka nianzie kitabu anza aya 10 aya 6.
Zaburi
Naam.
kuanzia ngapi umesema?
109 anza aya 6.
Zaburi 109
Alikuwa anaweza tu kumwokoa ni huyo, alafu usome Qur'ani ni surusu bana nasha. Ai, lakini leo kweli watu wamefilisika, imeshindikana kudhibitisha Yesu, sasa imebaki tu kuja kwa Allah. Hamwezi mkatuwekea mada ya Ellen G. White hapa. Kama mna labda kama mkitaka Waislamu wasije, mkitaka njia ya kutufukuza mtuambie hivyo. Lakini Ellen G. White tunamjadili pamoja na War. Mimi niko tayari kuangalia kati ya War na Ellen G. White nani anamfuata Paulo. Sawa hiyo. Ama tujadili Paulo na Ellen G. White. Hatuwezi tukajadili mwanaume na mwanamke, na hakuna nabii mwanamke. Hiyo mtajadili kanisani, na kesho mkiweka nawaambia kabisa hatukuji kujadili wanawake, sisi ni wanaume. Twende
inasema 109 aya 4 inasema kitabu cha Zaburi inasema hivi, badala
109 aya 4. Inasemaje? Naam, aya 26, 26.
109:26, E Bwana Mungu wangu unisaidie.
E Bwana Mungu wangu unisaidie. Daudi anajua yule anaweza kusaidia ni mwenye nini. Twende.
Inaendelea kusema uniokoe sawa sawa na fadhili zako.
Uniokoe sawa sawa na fadhili zako. Hizi fadhili nani ndio wako nazo? Nipige Qur'ani hiyo nyingine ya green sasa. Sura ya 59 aya yake ni ya 28. Changamka ingine safi. 59 sasa. Changamka dakika mbili naambiwa.
59
58 anza ni Hadith 57.
inasema hivi, sura ya 59
Inasemaje? Sura 57 29.
aya 57 29 inasema,
Lialla ya'lama ahli alkitabi an la yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna alfadla biyadillah. Twende vitu
ili watu wa kitabu wajue ya kwamba
ili nyinyi wa Kristo mjue ya kwamba
wao hawana uwezo juu yoyote,
nyinyi hamna uwezo juu ya yote, hata mkisema Allah yuko vipi ama nyinyi. Twende,
hamna uwezo wowote juu ya fadhili za Allah,
hamna uwezo wote juu ya fadhili za Allah,
na kwa kweli fadhili zimo mikononi mwa Allah,
na kwa kweli fadhili ziko miongoni mkononi mwa Allah, umpa mtakaye.
humpa mtakaye.
Andiko moja, Yesu anataka fadhila kidogo tu, hata kidogo tu kama anayo. Twende.
Endelea kusema, na Allah ni mwenye fadhili kuu.
Naam, na Allah ni mwenye fadhili kuu. Yesu unakubali ama unakataa? 18:18 Luka. Hawa Wakristo Jumamosi kila siku Sabato wanasemanga God is good all the time. All the time God is good. Sikia Yesu anasemaje? Je, huyo God is good ni wewe Yesu ama ni Jalla Jalaluhu? Twende 18:18.
Tena
Wanasemanga Yesu ni mwema, Mungu ni mwema kila wakati. Yesu wewe ni mwema?
inasema hivi tena, mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Naam. Tena alimuuliza Yesu akisemaje?
Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Mwalimu mwema, ili Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Kwa nini? Mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema
Hakuna aliye mwema wa Kristo isipokuwa nani?
ila mmoja tu,
Allah peke yake. Ndio wana wa Israeli walikuwa wanaabudu, sio Yesu. Nani nani?
naye ndiye Mungu.
Nani? Bas, hakuna, sio Yesu. Na wana wa Israeli hawakumwabudu Yesu. Ukisoma kuna 2:28 walijibiwa. Shukran.
Asante sana Bwana Kasim. Kwa hivyo ina maana wewe ni unaenda kanisani kisirisiri. Maana ulijuaje mambo ya God is good? Ulijuaje? Sasa Waislamu mchunguzeni huyu bwana sana. Huenda na Aya. Mwalimu, dakika zako dakika 5. Dakika 5.
Asante, asante sana brother yangu. Haya, kwanza kabisa swali imeulizwa vizuri ya kwamba andiko liko clear kwenye Biblia, Yesu ni Mungu mkuu. Andiko kama hilo likaulizwa lipatikane ndani ya Qur'ani, halijapatikana andiko kama hilo. Amepiga kiraka kwa nguo mpya na kinaonekana kiko. Sasa ninauliza Mungu mkuu huyu ambaye Waislamu anamuita Allahu Akbar, anaweza akawa Yesu ama si Yesu? 10:17 Torati.
10:17 Torati
Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na wana wa Israeli, Qur'ani imesema ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Changamka.
inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu
Inasemaje? Ndi nani? Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu wa miungu wa nani?
na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu
Maliza. Kumbe Mungu wa wana wa Israeli ndiye alikuwa anaabudiwa na ulimwengu mzima. Ni Bwana wa mabwana, tena ni Mungu nani?
mkuu mkuu
Tena ni Mungu nani? Mkuu. Allahu Akbar.
Akbar.
Kwa hivyo Allahu Akbar ni wa Biblia, si wa Qur'ani. Kwa hivyo mtafute Biblia iwafundishe Allahu Akbar, Qur'ani haina. Nikawa nimeleta hoja zangu ya kwamba upite kwenye nimepita, maskini wa Mungu, nikakwambia wewe bado uko chini sana kielimu, urudishwe madrasa na upigwe viboko. Kitu ya kwanza ambayo imesababisha ya kwamba huyu jamaa hajiamini, anakuja anasema Ellen G. White, alafu akiambiwa mada hiyo iwekwe anasema hata kuja.
Anao
Hiyo ndio matisho eh? Alafu anasema hakuna nabii wanawake, 15:20 kitabu cha Kutoka. Sinakwambia maandiko hajasoma huyu mtoto.
15:20 Kutoka Exodasi inasema, na Miriam nabii mke
Hey, inasemaje? Ndio. Inasemaje? Ate nani? Nani? Ate Miriam nabii nani? Na yeye anasema hakuna manabii nani?
wanawake wanadharau wanawake tu.
Sasa wewe nani nilikwambia hivyo? Unajua kwa nini wanadharau wanawake? Hebu nisomee hadithi Bulughul Maram. Uko Ndani hadithi ya 184.
Mwalimu, nimefika 84 inaitwa Bulughul Maram.
Soma. Kwa nini Kasimu anadharau wanawake? Hebu sikiliza Kasimu, eh? Sisi si kama nyinyi. Unajua nyinyi katika msikiti mnadharau wanawake. Sisi wanawake tunawatambua. Kwa nini mnawadharau wanawake? Soma.
Abu Dhari amesimulia Mtume amesema, swala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi inapokuwa mbele yake.
Anasemaje? Aha. Inaharibiwa na vitu hivi vikiwa mbele yake.
Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene, mwanamke,
Maliza. Mwanamke akiwa mbele inaharibika.
punda
Punda ikiwa mbele inaharibika.
na mbwa mweusi
Yaani mwanamke ubwa na nini?
na punda
Sasa unataka tukue hivyo?
ni grupu moja.
Ati tuweke mwanamke na ubwa na punda.
Wanawake wa Kikristo vipi? Wagalatia
Mimi hata ninaambia wanawake wote wa Kiislamu wahame. Mimi siwezi kaa huko.
inasema, Wagalatia 3:27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Hey! Hey! Soma hiyo. Maliza. Ehe.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke,
Wala. Maliza. Hey. Ehe. Hey. Hakuna mtu mume wala mtu nani, bali
maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
mmekuwa katika lakini wanawake wameambiwa tu wasipige kelele. 11:34 kitabu 14:34 Wakorintho wa kwanza. Wacha nifunge hizo vifuniko kabla hajakuja.
Kwa ngapi mwalimu?
14:34 Wakorintho wa kwanza.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ukiambiwa unyamaze unakuwa ukifanyaje?
Ulikuwa na noise break, unapiga kelele, wasipige kelele.
Unapiga kelele. Kwa hivyo wanawake wameambiwa wasipige kelele, lakini wamechaguliwa kuwe nani?
Manabii.
Manabii. Kesho kati ya Helen na Uo, kati ya Helen na Muhammad, kati ya Helen na Muhammad SAW, nani nabii wa Mungu? Yaani wewe ukakubali utajilaumu kwa nini ulisilimu. Imeisha.
Alafu nashangaa mwalimu bado amebakisha sekunde 30, nishaanza kupigiwa mkono.
Hiyo sio sekunde 30, wacha nimwambie vizuri eh. Kama atakubali hapa tumujadili Muhammad na nabii Ellen G.
Naam.
White, ndio atakuwa anasema nina regret kwa nini nilisilimu. Na kama yeye kidume kubali.
Haya, asante sana mwalimu, muda umeutumia vizuri sana. Swali kwa Muislamu, na ni dakika 2 kuuliza swali, kwa hivyo tuelewane vizuri. Ikipita kabla swali usianze kuhubiri, utahubiri baadaye. Swali dakika 2.
Swali dakika mbili, dakika mbili ni nyingi sana. Swali yangu hamwezi mkajibu, swali kidogo. Daudi amesema yule anaweza kuokoa ni mwenye fadhila na mwenye rehema, ndio alikuwa anamuomba. Tukisoma Zaburi 109:26, Qur'ani imesema Allah ndiyo mwenye fadhila na fadhila iko kwa mikono yake. Nataka mchungaji anitolee andiko moja, Yesu ana fadhila, andiko moja. Najua dakika mbili hazijaisha. Rudia hadithi ya Bulughul Maram. Sisi hatudharau wanawake, lakini ni kufuata maandiko ndo tunafaa kufuata. Wacha kuwadanganya, wanawake hawaruhusiwi kuhubiri kanisani. Unasoma andiko nusu, mimi nitaimaliza. Ndasha au uongo? Ukitaka wanawake wakupende hawatakupenda. Twende. Hiyo ni kutafuta mapenzi ya wanawake, na kwa sababu wanawake wakisifiwa tu hivi kidogo wanafikiri watu wako kwenye kweli. Hiyo ni uongo. Wala Uislamu haiamrishi ati wanawake wadharauliwe, wanawake hawadharauliwi. Tena wanawake wana sura nzima kwenye Qur'an inaitwa Suratul Nisa. Watadharauliwa vipi wakati hata hakuna Suratul Rijal? Au ndasha. Twende soma baba 14:34 kitabu ni cha Wakorintho wa pili. Umesoma wapi kwanza?
Inasema 14:34 Wakorintho wa kwanza, amesoma kidogo akakimbia.
Changamka. Anasoma kidogo alafu anasema ni kelele ndio wameambiwa wasipige. Hapana, sio kelele, ni kufundisha ndio wasifundishe. Mambo ya kina Margaret Wanjiru na kina Ellen G. White, hawa si manabii. Hatuwezi tukajadili pamoja na manabii wa Mungu. Sasa unataka nijadili Ellen G. White na kitabu vyake yenyewe uleti. Hauoni kama unataka kutuonea Waislamu kwa sababu tumewashinda kwa mada? Tumewashinda. Unataka tujadili Ellen G. White? Hapa ni vitabu za Muhammad peke yake ndio amezileta. Hata moja Ellen G. White hajaleta kwa sababu anajua si nabii wa Mungu. Alafu anasema wekeni hiyo mada ndio tujadili. Tutajadili vipi na wakati kitabu yako umeficha kipindoni? Twende baba.
Inasema hivi, wanawake na wanyamaza katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inavyo Torati nayo,
Inasemaje? Wanawake safi safi, watii. Torati inasema wanawake watii, safi.
na wakitaka kujifunza neno lolote.
Ah, unaona?
Sio ati unaona Hasimu, usiwe subiri.
Sawa sawa. Aya, sasa swali yangu imeeleweka, lakini sio
Naomba ukiwa pale ukiwe na nidhamu, usiwe na mtu ambaye unatafuta mabia. Maana tulisema dakika 2 bado unarudi hapo.
sawa.
Dakika 2 zikiisha unashuka. Sasa mbona kila saa kulalamika?
Sawa tu.
Uislamu mwache kula.
Si kwa sababu hata mimi nikwambia unasema sekunde 30 haya imegongewa kimkono.
Haya, shuka. Shuka. Mimi ni mwenyekiti, utabishana mwenyekiti, shuka.
Siwezi, si ni mkutano ni wako, lazima unidhulumu.
Basi shuka. Unajua Muislamu lazima alalamike tu. Muhammad alianza kulalamika kitambo. Muhammad ukiangalia katika vita vya kule Uhud sijui wapi, alianza kulalamika, ndio kawaida yake, na wafuasi wake wanafuata sunna ya Muhammad kulalamika tu. Kabla mwalimu wa Kikristo hajapanda kujibu swali, ninaona mwalimu mwingine ameanza kutembea katikati yetu, Mwalimu Bernard Otieno, salimia watu.
Habari zenu. Nashukuru sana kwa sababu injili lazima ihubiriwe. Allah ajulikane kwamba si Mungu wa kweli, na kama kuko andiko litoke Allah Mungu wa kweli. Maandiko yanasema wazi Yesu ni Mungu wa kweli na ni Bwana wa mabwana. Kwa hivyo Yesu ni Bwana wa Allah. Ukipinga toa andiko Yesu si Mungu wa kweli au Allah ndiye Mungu wa kweli.
Asante sana. Huyo anaitwa Mwalimu Bernard Otieno. Yaani leo Hope FM yote iko hapa. Mwalimu dakika 5. Yule kijana bado naona ana mbwembwe sana. Sasa naomba uondoke.
Haya, Kasim, narudia tena, nauliza tena, sikiliza. Wewe unasema ya kwamba Ellen ni mwanamke si nabii. Nimetoa andiko, kuna manabii wanawake. Na sasa kwa sababu kuna nabii mwanamke ambaye tunaye, na wewe una nabii mwanaume ambaye unaye, tumweke kesho hapa na tukuje na vitabu hizo kieleweke, kama wewe msomi kubali. Bure kabisa. Sasa akauliza swali tena, ubarikiwe, maana umedhihirishia watu wote, kumbe Yesu ndiye Mungu wako. Kwa hiyo swali umeuliza, kwa maana swali yako umeuliza ukasema Mungu wa Daudi ambaye ni wa fadhila, huyo ndiye Mungu wa kweli. Sasa mimi nauliza Daudi, huyo Mungu wako ni Yesu ama si Yesu? Mwalimu wangu 22:40.
Naam.